Wakenya na uchunguzi. Eh? Hii video mliona hii video mliona saa ngapi? Eh? Haki. Na ni ya ukweli ama ni AI? Eh? Kwa sababu kama ni ya ukweli hata mimi ningefanya hivyo hivyo. Oburu anaelewa saa hii tuko wakati wa siasa na chochote kinaweza tokea. Tulisema wakati kama huu kwa wanasiasa, ha? Kila mtu akule chakula ile yake, hata ya bibi saa zingine kidogo kidogo watu wanaogopa. Ya? Hii ya Oburu ndio inaitwa ku take precautions. Lakini nao Wakenya sisi tunafaa kukue, International Intelligence Services, Service that is. Nyinyi hata si national. We, Oburu anaelewa hii ni wakati wa siasa na chochote kinaweza tokea. So hii alikuwa tu anataka na ako sawa. Ako sawa. You leader uko ni ingekuwa hata mimi ningefanya the same kwa sababu we na.
The critics may say I am wrong. The cynics may say I am lying. And the naysayers may even say I am mad. But what if they are wrong? And they are. Pause for a moment. What if I am an agent of destiny for the transformation of our nation, whose promise has been delayed?
ODM cake sharing at 20 haijakosa vituko zake. Imagine President Ruto alikuwa ana share cake, alafu akapatia Oburu Odinga. Oburu Odinga wakati alipewa hiyo cake, Winnie akamwambia ni aje angoteme hiyo kitu chini, wewe kuacha kuwa mjinga. Winnie naye kuchukua yake akuiweka, akuikula, akaiweka kwa mdomo then akadrop hapo chini. Yani ODM at 20 imekuwa tuna sarakasi. Yani even at cake sharing it's hard to trust Kasongo. That video iko na a lot of message, a lot of information.
Kuna video fulani nimeona Oburu Oginga akitema keki amepewa na Ruto. Bro, can we talk about how casual that was for a second? Unapea aje Oburu Oginga keki hivyo msee? So clearly no one trusts this guy at this point, man. Actually, from the flow of events, you can clearly tell that Winnie Odinga whispered something into his ear. No boys akatema. Hiyo hadi mimi singekula sasa tuikae.
Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda.
Na inawezekana. Inawezekana. Leo ni leo. Kenya mpya inawezekana.
Wakenya, mmeona hii video? Hii video yenye Oburu alipewa keki na Ruto, lakini badala meze yeye alitema keki yake na katupa chini. Mmeona hiyo video? Alafu baadaye baadaye tena akapewa maji na Ruto, akapewa maji na glass hivi. Wakachia tu vizuri na Ruto, yeye badala akunywe yake akaenjoy Ruto hivi, Ruto akakunywa yake kumaliza, yeye akatupa yake chini na glass ikapasuka. Mmeona hiyo video? Nataka kuwawekea video hapo muone.
Mambo ni mengi, masaa ni machache. Now yesterday, as you all know, kulikuwa na ODM Founders Dinner. Na Githinji alienda huko. Na since Githinji alienda huko, ikafika wakati akaongea akamaliza. Now ilifika wakati wa kukata nini? Wa kukata keki. So Githinji alianza kukata keki. Now he was standing next to Oburu Odinga. Na Oburu kando yake kulikuwa na nani? Winnie Odinga. So Winnie Odinga alionekana akilean in forward. Sijui kama mmeona hiyo video. So Winnie Odinga aliongelesha Oburu Odinga, alimwambia kitu. Ruto akiendelea kukata keki. After Ruto amemaliza kukata keki, akachukua fork akapatia Oburu Odinga. Oburu Odinga aliweka hapo, akarudisha fork chini na akachukua hiyo keki pia akaitupa na huko nyuma. I don't know if you saw that. Yani nobody can be trusted. Yani kila mtu anaangalia maisha yake, hakuna kutrust mwingine.
If you didn't see that video, ndio hii hapa nakuwekea. Hey, Mungu wangu. No trust. Iko hapa, watch it. Yes. We, Mungu wangu.
Hey, Mheshimiwa Rais, mambo ni mengi Kenya.
Hey, mambo mengi bwana.
Mambo ni mengi Kenya. Tumeona Oburu Oginga katika nduguye Raila Odinga yesterday katika celebrations za ODM at 20.
Oburu Oginga ndugu Raila Odinga. At 20 ya. Mtu anapewa kitu na rais.
William Ruto amempatia Oburu Odinga cake.
Okay.
Akamwekea kwa mdomo. Winnie ambaye ni the daughter of Raila Odinga amemwambia ukikula hii keki ukimeza, Utaenda kufuata ndugu yako.
You are dead.
Utaenda kufuata ndugu yako Sayun.
Jamaa nayo hakupoteza wakati.
And you see, I said it. William Ruto killed Raila Odinga. William Ruto, and me, I don't care. Whatever will come, I don't care. But mi nasema waziwazi.
Wazi wazi kabisa.
You see, William Ruto killed Raila Odinga. And the Odinga family, ever since, they have never come to terms that Raila is no more.
Yes.
Alafu wamejua Ruto aliua mtoto wao. Sasa they don't trust William Ruto.
They don't trust William Ruto.
Ukiona anapewa keki kabisa na rais,
alafu anatema chini.
Anatema hiyo keki. Before ateme hiyo keki, Winnie aliwhisper kitu.
Winnie alimwambia kitu.
Ni kama alimwambia ukikula hii keki utaenda Sayuni, utakufa.
Utafuata ndugu yako.
Tutakuzeka.
Mara hiyo hiyo. Na jamaa akatema.
Ambia muuaji William Ruto neno moja.
William Samoei Ruto. We are not even happy with you. In fact, you are one term.
Hii ni ile mwecheche. Hii video imenibamba. Ruto anapatia Oburu keki. Oburu anaweka kwa mdomo anaamua kuitema. Anapatia Winnie pia, Winnie anaipimia anajifanya amekula. Kwani rada? Kwani watu wa trust president nini? Usitake jua mtu wangu.
Kama hukuona jana kwa celebration ya ODM at 20 iliyofanyika White Sands, President Ruto after kukata keki akapatia Oburu Odinga. Oburu Odinga akaweka kwa mdomo, akaitema, alafu akatupa. Ha? Camera captured. Yaani hamuamini na we uko hapo hohehahe unaimba two term. Siandang'ech. Eh? Iwero two term kama Oburu mwenyewe haamini chenye alipewa na Prezo mpaka akatupa. Eh? In Pierre Ng'ech bet kanyo ni two term, two term.
Mimi Watunguyas nimecheka nikalia mahali niko. Kuna hii video ya circulate ya Oburu Odinga, brother ya Rao, akipewa keki na Kasongo. I think amekumbuka brother yake kitu alifanyiwa, akatema hiyo keki haraka upesi. Wacha niwashie hii video muone hapo manze dekeri devo ready ile guthira ndirathira. Yaani Oburu Odinga amekumbuka brother yake. Ametema hiyo keki kama mwenda wazimu.
Sijui kama jana kwa hii Founders Party ya ODM jana. Unajua Oburu Odinga alikataa kukula keki ya William Ruto. Umeona hiyo video? Eh? Wewe uko hapo unalia mbwex mbwex. Eh? Na tukiwaambia familia ya Odinga, I trust William Ruto. Nyinyi mko hapa mnapiga hapa kelele. Oburu hata hiyo maji alikataa kunywa. Sijui ilikuwa wine ya jamani, wine ama ilikuwa nini. Oburu hakunywa. Ruto alikunywa, akakataa. Ateremshe keki. Sasa angekunywa hiyo maji na hakuna keki aliuma. Eh? Hatuhitaji two term kama kuna one term.
Kenyans, I wallahi, I think no one is safe. No one is safe sahi.
No one is safe. Imagine jana kule ile function ya ODM ilikuwa huko Mombasa. Eh? Na ODM because wakaalika kiongozi wenu ule, sijui kama mulimchagua. Alafu there was something strange that happened there, eh? Wakati ilifika time ya kupeana keki, unajua of course ni guest of honor ama sijui wanaitangwa nani, au ndio wanakatanga then wanakupatia na fork, unakula unameza, watu wana clap mikono, si ndio? So shocking thing happened. Sijui kama mlinotice kwamba wakati Oburu Odinga aliekewa ile keki, eh? Immediately huyu mwenye alimwekea keki aligeuka kudunga ingine, akaitoa haraka akaitupa chini, eh? Very fast, kwamba huyu mwenye alimpatia haku notice. So wakati pia alichukua hiyo keki akapatia huyo mwenzake mwenye alikuwa kando ya Oburu Odinga, wakati aligeuka tena pia ule akaitoa akatema akatupa. So my question is, is there something that we as Kenyans don't know that our prominent people know? Mbona uogope, yani, mbona uogope kiongozi wako to that extent? What was happening? Nini ilikuwa inaendelea by the way? Mbona walitema hiyo keki? Ni kwa nini Oburu Odinga alitema keki yake na pia mwenzake akaitema badala ya kukula? Kuna kitu, is there something that we don't know that we need to know? Is there something we don't know? Kwani mlichagua nani huyu? Mlichagua nani? That everyone is anamuogopa, yani what? No, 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 no. Something is wrong. Something is wrong. Something is wrong. We need, no one is safe. No one.
Mido nacheza ki mdhamini si nakaona dai moshi itazivuta vuta. Limit ya fuliza imeongezeka nkoma. Naweza shika jag na kanudhu sie. Nacheza kiroro. Naweza fika soko. Turi nimemdagi meditation naki shusha kibandaski cha podonde neza rada na ma vuta hizo ma.